Tupo katika kufuatilia miradi ya barabara. Tumetoka kwenye miradi ya afya, ya Uviko, ya elimu, sasa niko katika upande wa barabara. Na tumeanza na wilaya hii ya Kinondoni. Nafurahi kwamba tumeambiwa kwamba kazi ilitakiwa kuwa 40% na sasa mko 50%. Hajawahi kulaumiwa mtu kwa kuwahi sehemu yoyote.
Ni kweli.
Ukiambiwa ufike saa 5, wewe ukafika saa 4, hakuna mtu aliyewahi kulaumiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na nyie mkimaliza mapema mnajitengenezea sifa nzuri. Kwa hiyo ni kushukuru mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri mlioifanya ya kufuatilia site na kuwahimiza kufanya kazi kwa haraka. Barabara hizi za huku ni maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huku kulikuwa na shida ya mafuriko, barabara hazipitiki, magari watu wamejenga nyumba hawezi kuleta magari yao. Ametenga fedha na sasa tunaona kazi inayofanyika. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia kukamilika kwa kazi nzuri baada ya kutoka fedha na kwa haraka, basi italeta sifa kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa wakandarasi mliopewa kazi, naomba sana muichape kwa haraka, na ndio mnajenga uhalali wa kuaminiwa. Maana kwa mkoa wa Dar es Salaam mimi nishasema kwamba hatutotaka wakandarasi wanaosumbua, wataenda kufanya kazi katika mikoa mingine, sio Dar es Salaam. Tuna uhitaji wa kutetua kero za wananchi na hasa miundombinu. Kwa hiyo tukipata mkandarasi ambaye anasinzia sinzia, anatusumbua, huyo kwa kweli hatutoweza kumvumilia. Kwa hiyo nyie niwapongeze Nyanza kwa kazi kubwa mnaoifanya, na wengine wote tutaendelea kukagua. Kwa hiyo tufanye kazi kadri mikataba inavyoelekeza.